بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tuko katika aya ya 89 ya Suratul Maida, sura yenye aya 120. Leo tuko kwenye aya ya 89. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 89 anatuambia la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Anasema Allah jalla wa ala akiwaelekeza waumini Waislamu katika suala la viapo na kula yamini, katika suala la viapo na masala ya kula yamini, tukaapa kwamba atafanya jambo fulani au akaapa kwamba sitafanya jambo fulani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mwongozo katika hili, anasema la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hata waadhibu Allah kwa vilivyo vya upuuzi katika viapo vyenu. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hata waadhibu Allah kwa puo katika viapo vyenu, yani vilivyo vya upuuzi, kwa maana vile ambavyo havikukusudiwa, kukusudia kuwa ni kiapo. Allahu ma lam yuqsad, laghu ni kile kitu ambacho hakikukusudiwa, hukuazimia katika nafsi, umesema tu, lakini jambo halijaingia katika nafsi yako kwamba hivyo kweli ndivyo ulivyokusudia. Kiapo cha aina hiyo Allah tabaraka wa taala hata kuadhibuni kwa kiapo hicho wala hata wahisabu kwa kiapo hicho. Lakini atawaadhibu, walakin yuakhidhukum, lakini atawaadhibu bima aqadtumul aymana, kwa viapo ambavyo mmevifunga kwa dhati. Bima aqadtumul aymana, kwa viapo ambavyo mmevifunga kwa dhati, dhati yako kabisa ndani ya nafsi, kwamba wewe utalifanya jambo fulani na umedhamiria hasa katika nafsi yako kwamba mimi nitafanya au sifanyi jambo fulani, wallahi wa billahi sitaingia nyumba ya bwana fulani kabisa kabisa. Umetia nia na azma katika nafsi yako kwamba hutafika nyumbani kwake, ni kusudio hasa. Lakini mathalan mtu akwambia twende nyumbani kwa fulani, sasa wallahi mimi siendi, lakini si kwamba ile wallahi imetoka ndani ya nafsi yako, ni maneno tu umesema, kama ilivyokuwa ada ya watu wengi tu. Wallahi inaweza kaapa wallahi hata mara 10 mara 20 kwa mambo tofauti tofauti, au kwa jambo hilo moja, na wala hakukusudia kiapo, maneno tu. Hili ni jambo jingine, lakini limetoka ndani ya nafsi. Pengine amekuudhi bwana huyo, amekufanyia jambo si zuri, ukaapa kwamba mimi sitamsemesha fulani, wallahi mimi sitamsemesha mpaka ninakufa mathalan, sitampa kitu fulani, sitafanya jambo fulani, ukaapa kutoka ndani ya nafsi yako. Kiapo hichi Allah tabaraka wa taala anakidai kwako, kinadaiwa kwako ukitekeleza. Hivi vya upuuzi umesamehewa, lakini hiki ulichokitoa ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe unajua na Allah anajua. Allah anajua sababu anajua yaliyo ndani ya nafsi zetu, kwa hiyo huwezi kumficha kitu. Kwa hiyo hiki ulichokitoa kwa dhati hasa chadaiwa hiki, watakiwa ukitunze kama itakavyoelezwa hapo mbeleni. Kwa hiyo walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakin atawaadhibu kwa viapo ambavyo mmevifunga kwa dhati. Fakafaratuhu, basi mkivivunja viapo kafara yake. Fakafaratuhu, basi mkivunja viapo kafara yake, kwa sababu muradi kafara yake mtakapokuwa mmeapa tu, mujarradi wa kuapa atakiwa ulipe kafara, au mtakapokuwa mmeapa alafu mkavunja viapo. Kwa ni hili la pili la kuvunja viapo.
Kwa hiyo itakuwa katika aya kuna kitu mahadhufa takdiri yake, fakafaratuhu in hanastum fihi, kafara yake ikiwa mtavunja kiapo katika hilo. Fakafaratuhu, basi kafara yake mkivunja kiapo, it'amu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10. It'amu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10. Hiyo ndio kafara ya kuvunja kiapo. Umeapa kwamba hutakula chakula fulani, umeapa kwamba hutafanya jambo fulani, hutakwenda kumtembelea fulani, hutafanya kadha, au umeapa kwamba mimi nitafanya jambo fulani, nitapeleka kitu fulani, mimi nitaondoa kitu fulani. Ukala kiapo na ukapiga meza pengine pale, au ukajipiga kifua kabisa, wallahi wa billahi mimi nitafanya kadha. Sasa kiapo hicho chadaiwa, umeshindwa kukitekeleza, watu wakakurai, bwana sio vizuri, yule ni ndugu yako, msemeshe hivi, msalimie. Ah, sawa bwana, ukasalimiana, kile kiapo ukawa umekivunja. Sasa si bure tu, waambiwa kafara yake ni kuwalisha maskini 10. Fakafaratuhu, kafara yake it'amu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10. Kiasi gani? Min awsati ma tut'imuna ahlikum, kwa chakula cha kati na kati ambacho mnawalisha ahli zenu. Kwa chakula cha kati na kati ambacho mnawalisha ahli zenu. Kile chakula unachowalisha watoto wako, unachomlisha mkeo, wale watu wako, basi chakula kama kile cha kati na kati wape watu 10 wale. Unaweza ukaandaa chakula ukawaita watu 10, njooni, wakakaa wakala, ikawa umemaliza kafara yako. Kwamba sasa kuna dua maalum ya kafara, waite wale chakula waende zao, wamejua au hawajua, hawajajua, karibuni bwana, wakala pale wakaenda zao. Au ukamlisha mtu mmoja milo 10, ukamlisha asubuhi, mchana, jioni, tatu tayari, kesho thalatha wajibati kwa siku, ndani ya siku tatu nne milo 10 imeisha, 10 masakin tayari inahesabika. Au ukawalisha wote kwa pamoja, au kanunua vyakula ukawapelekea huyu na yule na yule na yule. Au kwenye nyumba fulani kuna watu watano, pale pana watu watatu, kule kuna watu wawili, ukapeleka hapa ukapeleka hapa, ukajua hawa sasa washakula chakula watu 10, خلاص ndio kafara. Fakafaratuhu, kafara yake mkivunja viapo, it'amu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10. Kwa hiyo atlaqa Allahu ta'ala al-it'ama fi hadhihi al-aya fayurja'u fi dhalika ila al-'urf. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya itlaq katika aya hii ya chakula, hakusema chakula cha aina gani, kwamba hiyo ni nyama, wali au ni ngano au tende, hakusema ni chakula gani. Kwa hiyo amefanya itlaq katika chakula. Hapa marejeo yatakuwa ni katika ada ya watu, chakula wanachokula katika mji huu, yeah? Chakula cha kuwatosha wale washibe. Au kiswatuhum, au kivazi chao, au kwa lugha nyingine, au kuwavisha wao, au maskini 10 kuwavisha, au kiswatuhum, au kuwavisha wao, au kivazi chao, au kuwavisha wao. Hakusema min awsati ma tuksuna ahlikum, akasema tu kivazi. Na mavazi yanatofautiana kwa kuzingatia miji, kwa kuzingatia wakati, kwa kuzingatia hali. Kila watu wa miji wana mavazi yao, kila wakati kuna mavazi yake, wakati wa joto, wakati wa baridi, miji ya joto, miji ya baridi, miji ya kimaskini, miji ya kitajiri, yanategemea hali. Kila watu wana mavazi yao. Kwa hiyo mvishe lile vazi ambalo linaendana na hali yake huyo maskini na mji wake na wakati wake. Au tahriru raqaba, au kumwacha huru mtumwa, kama na mtumwa kumwacha huru. Au tahriru raqaba, au kumwacha huru mtumwa. Ukiangalia katika aya hii kuna masala inaitwa at-taraqi min al-ashal ila al-ashad, kupanda ngazi kutoka kwenye jambo jepesi kwenda kwenye lilikuwa gumu. Suala la kumlisha maskini chakula ni jambo linalowezekana kwa wepesi tu, unaweza kufanya mara moja, ukilinganisha na suala la kumvisha. Ukatafute nguo ukawavisha maskini 10 ni gharama kidogo, nguo zina gharama ukilinganisha na chakula. Hivyo hivyo ukisogea mbele, kumwacha huru mtumwa ni jambo gumu, si jambo sahli. Kwani at-taraqi min al-ashal ila al-ashad. Na katika masala ya tahriru raqaba, hakufunga raqaba, hakusema ni mtumwa gani, mu'min au kafir, yani raqabatu mu'minatun Au ni raqabatun kafiratun, hata kafira atatosha, kwamba hata mtumwa wa kafiri afaa. Hakulisema hili. Lakini baadhi ya ahlul ilmi wao wanaona kwamba yafaa katika sehemu kama hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amefanya itlaqi ya kuacha huru mtumwa, hakusema kwamba kafira au mu'mina, basi yatosha kumfanya kumtoa kumwacha huru mtumwa hata kafir. Kwa nini wanasema sisi nutliqu ma atlaqahu Allah wa nuqayyidu ma qayyadahu Allah azza wa jalla, tutalifanyia itlaqi lile alilofanyia itlaqi Allah aliliachia, na tutalifunga lile alilolifunga Allah tabaraka wa taala. Waraqabatu huna waradat mutlaqa, na neno raqaba hapa limekuja mutlaqa fi kafarati al-yamin, kwa litachukuliwa kama lilivyo. Baadhi ya ahli ilmi katika wanasema hivyo, kama ilivyokuja kafara ambayo ni mutlaqa katika kafara ya jimai, kuacha huru mtumwa, hakusema mu'min wala kafiri ha, katika ile kafara ya jimai, mtu alifanya jimai na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Wala pia imekuja katika kafara ya dhihari, haikukaidi kwamba ni mu'mina, lakini imekuja katika kafara ya kuua ikafungwa ikasema ni raqaba mu'mina, mtumwa mu'min. Sasa baadhi wanawachuoni wanasema tutabaki katika dhahir haraka haraka. Nadhani miongoni mwa hao ni al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi, wanaona kwamba itabaki kama ilivyokuwa, kila nasi ifanywe kazi mahala pake. Yajibu alaina an nubqi an-nususa kullaha ala ma hiya alayhi, ni wajibu juu yetu kuzibakisha nusus na maandiko juu ya kile ambacho kiko juu yake. Mahali panaposhurutishwa imani basi awe mtumwa mu'min, na mahali ambapo hapajashurutishwa basi mtumwa yoyote atafaa. Lakini wengine katika wanawachuoni, na nadhani ndio kauli ya jumhuri ulama, wao wanasema kwamba maadamu hukumu ni moja ya kuacha huru mtumwa, hata kama sababu ziko tofauti, basi yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, itafaa hapo na itakuwa ni lazima ifanyike hivyo. Na hii ndio iliyokuwa na nguvu katika akwali, kwa sababu lau kama itaruhusiwa kumwacha huru mtumwa katika kafara, hata kama akiwa ni kafir, huku ni kumrahisishia yeye katika jambo lake, maana atakuwa yuko huru, anaweza kurudi kwa jamaa zake katika, anaweza kurudi katika ukafiri wake kwa sababu yuko huru. Kwa hiyo vizuri aachwe mtumwa mu'min. Na wanawachuoni mfano katika Al-Imriti katika Tashilu Turuqat akasema yuhmalu al-mutlaq min mahma wujida ala alladhi bilwasfi minhu quyida, wa yuhmalu al-mutlaq mahma wujida, itafanywa hamli, itachukuliwa mutlaq popote itakapopatikana, ala alladhi bilwasfi minhu quyida, juu ile ambayo kwa wasfu imefungwa. Mfano akasema fa mutlaqu at-tahriri fil aymani muqayyadun fil qatl bil imani, katika ile manzuma ya alwaraqat ya al-Imriti Tashilu at-Turuqat. Fa mutlaq at-tahrir fi al-ayman, ile mutlaq ile kuja mutlaq katika kuacha huru mtumwa katika viapo, muqayyadun fi al-qatl bil iman, ni yenye kufungwa katika ile kafara ya kuua ile bil imani, imefungwa kwa imani. Kwa wasfu mu'min fatahriru raqabatin mu'mina, famutlaq at-tahrir fi al-ayman muqayyadun fi al-qatl bil iman. Haya, kwa hiyo fakafaratuhu it'amu 10 masakin. Kauli iliyo na nguvu ni hiyo ya kwamba hapa itakuwa ni mtumwa mu'min, mtumwa mu'min. Fatahriru raqabatin mu'mina. Fakafaratuhu, basi mkivunja kiapo kafara yake it'amu 10 masakin, kuwalisha maskini 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, kwa chakula cha kati na kati ambacho mnawalisha ahli zenu, au kiswatuhum, au kivazi chao, yani mavazi yao, au tahriru raqabah, au kuwacha huru mtumwa. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, na ambaye hakupata haya yaliyotajwa, hakuweza kulisha chakula maskini 10, hakuweza kuwavisha maskini, kupata mtumwa wa kumwacha huru, kwamba vyote hivi haviwezi, mimi maskini mwenyewe nitawalishaje maskini 10? Nitawezapi mimi kuwavisha maskini 10? Siwezi mimi mwenyewe maskini. Au mtumwa hakuna katika wakati wa sasa, hakuna utumwa, kwa hiyo hakuna mtumwa wa kumwacha huru. Waambiwa basi fasiyamu thalathati ayyam, basi ni kufunga siku tatu. Fasiyamu thalathati ayyam, basi ni kufunga siku tatu. Kafara hiyo ni kufunga siku tatu, ikiwa hayo yaliyotajwa huyawezi, hukupata wewe. Man lam yajid fasiyamu thalathati ayyam.
Katika aya ya dhihari imekuja faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, yule ambaye hakupata mtumwa basi kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Na katika aya qatli faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, yule ambaye hakupata basi ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Na katika hili na kafaratu al-ayman faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. Katika qiraa cha Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu imesomwa fasiyamu thalathati ayamin mutatabi'atin, qiraa cha Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Basi ni kufunga siku tatu kwa qiraa kile zenye kufuatana, kufunga siku tatu mfululizo. Dhalika kafaratu aymanikum, dhalika mambo hayo, dhalika mambo hayo ni almusharu ilayhi, hayo mambo manne, hayo mambo manne: kulisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10 au kumwacha huru mtumwa mu'min au kufunga, sio au ya takhyiri hiyo, likishindikana hili fanya hili, likishindikana hili ufanye hili, likishindikana hili hiyo ufanye haya. Sasa hili la kufunga. Sasa mambo manne, dhalika, hayo mambo hayo, kafaratu aymanikum, ndiyo kafara ya viapo vyenu, idha halaftum, pindi mnapoapa. Dhalika, mambo hayo, kafaratu aymanikum, ndiyo kafara ya viapo vyenu, idha halaftum, pindi mnapoapa, pindi mtakapoapa kisha mkavunja viapo. Idha halaftum wa hanastum. Wahfadhu aymanakum, na vichungeni viapo vyenu. Wahfadhu aymanakum, vichungeni viapo vyenu, kwa maana hafidhu ala an la tahlathu, yani vichungeni msivivunje. Au wahfadhu aymanakum, chungeni viapo vyenu, kwa maana la tukthiru alhilfa, msikithirishe kuapa. Fala taj'aluha rakhisatan, msifanye kwa kuapa ni jambo jepesi tu. Kila shay tahlifu alayhi, kila kitu nakiapia tu. Usiape isipokuwa itakapokuwa haja imepelekea hivyo au kuna dharura. Au wahfadhu aymanakum, maana ihfadhuha bi alla tad'u al-kafara, vichungeni viapo kwa kutokuacha kafara. Kama ikiwa mmevivunja basi lazima mfanye kafara. Zote hizi ni maana tatu, maana tatu zote hizi ni sahihi. Msifanye mchezo na viapo. Mkiapa msivivunje viapo vyenu, mkivivunja toeni kafara. Wahfadhu aymanakum, na vichungeni viapo vyenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivyo anawabainishia Allah aya zake, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. La'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Haya yote mmefanyiwa nyinyi mpate kufanya shukrani.